Wewe sio Mtanzania, unaongea kama nani matako yako? Mbona Watanzania wanaongea kila Jumamosi kuhusu timu zetu za mpira? Basi kuanzia leo marufuku kumtaja Manchester United, mwiko kutamka Liverpool, na hairuhusiwi kutamka Chelsea. Au basi tunaishi jiwe moja, unaona, tunaishi dunia moja hapa, na tukiona kuna binadamu wenzetu wanahangaika, wanapata shida, basi haki ya kuongea. Haki ya nani? Haki yangu. Dunia ni moja, uraia ni karatasi. Kwani taifa ni nini? Taifa imetengenezwa na nani? Ni Mungu au ni wakoloni? Wakoloni walichora mistari pale, unaona. Ina maana Mkenya hana haki kwa sababu yuko ng'ambo wa mpaka ule uchoro na wakoloni. Watu wanateswa, watu wanauliwa, yani mtani kama mbwa, alafu huna karatasi. Unataka karatasi ya kupinga utekaji, mpaka uwe na passport, yani ubishe uaji. Unasema mimi sio raia wa Tanzania. Ehe, lakini damu yangu Tanzania, nimeishi Tanzania miaka 27, nimeoa Tanzania, watoto wangu wa Tanzania, roho moyo wa Tanzania. Alafu unasema sina haki. Basi nadai haki zangu kama nyie wa Tanzania mnavyotaka kudai haki zenu, nadai haki yangu ya kuongea muda wote. Uliza tena who am I? Nitawaambia, mtajua. Tuna haki wote, eh. Sema chochote kuhusu Uingereza, unadhani nitakubishia? Nimeitwa mbwa, ehe, nguruwe, mbuzi, panyabuku, sio panyajero, ehe, paka. Hivi paka ndio kutakana, mimi nawapenda sana. Ng'ombe, kuku, bata, bata nakula bata sana yani, na ngedere. Ngedere amenifundisha Kiswahili, nashukuru sana. Na mwewe, unaona? Hao wanyama wote sibishana nao isipokuwa jamani, mbwa ni aina ya chakula kwa sisi Wanyalukolo. Jamani, naombeni mjitahidi kuniita haya majina ya wanyama lakini tofauti tofauti, ili nijifunze Kiswahili. Yani tumie majina ya wanyama wa porini labda, niendelee kujifunza. Asante sana. Panyabuku. Hivi panyabuku, panya 1000, panya jero, panya ice, panya sumni. Jamani, kuna panya nyingi au? Mimi BongoZozo leo, yani nimeangalia comments za ma haters na leo ndio nazijibu. Shauri yenu, najua kuchamba mimi. Cha kwanza, mzungu hajawahi kumpenda Mwafrika. Labda wewe tu, labda wewe uliona demu wa kizungu alafu hakukupenda kutokana na sura yako ilivyokuwa personal, eh? Lakini unaongea yani tumbo hapa, yani mzungu hajawahi kupenda Mwafrika. Mbona mimi nawapenda wengi, hasa mademu wa kibongo wana utamu fulani. Ila jamani, yani unajua kuna wazungu wa aina tofauti tofauti, kuna wazungu wabaya wazuri, kuna Waafrika wabaya wazuri, yani haihusiani na rangi. Naweza kumpenda mtu kwa tabia yake, kwa shape yake lakini sio kwa rangi. Labda wewe sasa umechapwa sana na maisha, basi unakuja kwenye mtandao kuropoka ropoka, unaona umepiga msupa, ngoja basi tumseme BongoZozo, mzungu Mwafrika, mzungu Mwafrika. Hivi vitu vimeshapita muda wake. Kwa kwangu nawapenda sana, yani Watanzania wote, hata wewe ulivyonisema, yani nimeropoka kama mbwa akimwona mwehe. Basi nimekupenda hivi hivi, usibadilike.